Kitu kinaenda na ushahidi, ushahidi mzuri wa kuona hata hakimu wanautaka chuma nazama mle ndani.
Umepata? Bwana. Sasa ilikuwa ni sold out. Wewe umeitoa wapi?
Nakwambia hivi, kuna jamaangu mmoja tunashibana naye kaninunulia tiketi.
Ah, alikununulia.
Yani nilimwambia ni mimi nimeshasahau, lakini nilipofika kaniambia baba, hii hapa ninayo mbili. Nikamwambia ase, umeweza tarehe 2 hiyo ambayo ni jana.
Sawa. Bwana, tuambie ni kitu gani ambacho leo mnakitarajia sana mnyama ashuka dimbani dhidi ya APR, mechi ya kirafiki tu.
Kwanza kabisa kitu ninachokitegemea humo ndani ni kikubwa.
Kitu gani?
Kwanza kabisa ni usajili, kutambulishwa kwa wachezaji, mpira ambao utaonyeshwa leo ni mpira ambao wana Simba wana imani kubwa, ni mpira wa viwango vya juu, viwango vya juu sana kulingana na aina ya wachezaji tuliosajili msimu huu.
Wakina Mavambo Debora.
Baba, wale ni ma MVP walipotoka, ni wafungaji sawa, lakini kweli hata usajili hata barani Ulaya ukiangalia, sio kila mchezaji anayesajiliwa Manchester United au Spurs anakuwaga yuko bora.
Lakini hata Jobe naye alikuwa MVP mjo.
Kuna kipindi mchezaji anatoka akiwa bora Madrid, anapoenda Old Trafford mipango inagoma. Kwa mfano Di Maria, unaona. Sasa mambo kama yale kiukweli huwa yanatokea kwenye mpira, na watu wa mpira kweli mnajua haya mambo huwa yanatokea.
Sawa.
Jobe kweli hakuenda kwenye mfumo, tumemwacha, tunaweka watu wengine.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao bado wako nje mpaka saizi hawajaja hapa.
Kwanza kabisa washabiki wa Simba, hili tamasha ni tamasha kubwa. Kama hujapata tiketi usinyong'onyee, kaa karibu na TV yako Azam TV, utaangalia mpira kwa vizuri. Sasa washabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Tulio ndani ya uwanja na walioko nje ni kitu kimoja, tutawawakilisha na watakula wali nazi.
Sawa. Sawa. Bwana, umetisha. Umetisha.
Asante sana.
Ngoja tuongee na Faza hapa. Faza hivi viongee. Mjomba kwema?
Kwema kabisa.
Bwana mapema.
Mapema mapema.
Bwana tuambie.
Mzuka sana tumekuja hapa kuisupport Simba.
Acha bwana. Acha.
Sisi tutabaki na Simba yetu. Hatuna matatizo yoyote na uwanja tutaujaza. Sasa hawa wanaosema kwamba sisi tumebanibani tiketi na wao banibani tiketi na waje uwanjani waujaze.
Kama wao wanaweza.
Kama wanaweza watufuate sisi na wao.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunaujaza uwanja kila mwaka na tunakuja hapa na uwanja tunaujaza. Angalia Costa nyuma hizi.
Nyingi za kutosha.
Zimetoka wapi? Wewe angalia Costa nyuma zimetoka wapi?
Bwana, kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna Singida humo ndani.
Mikoa mbalimbali. Kuna Singida kila sehemu ipo. Lakini ni Simba nguvu moja.
Ubaya uwe.
Ubaya ubwela.
Bwana, Faza samahani, naomba nikuulize hili swali. Wapo wengi sana wana expect vitu vingi sana kutoka hapa uwanjani. Binafsi yako wewe, kitu gani ambacho unakitarajia kikubwa leo kutofautisha na Simba Day zingine?
Nadhani Simba Day ya mwaka huu itavunja rekodi.
Acha.
Itavunja rekodi katika miaka yote. Simba ya leo itavunja rekodi sana. Kwanza wachezaji wapya.
Kivipi?
Kwa kwanza wachezaji wapya tunawaona leo na timu yetu ipo vizuri. Sisi tu hatujasajili majina, tumesajili wachezaji.
Una maana gani?
Wazee tunasajili majina. Chama, nani, Dube, Baleke, upi?
Dube, Baleke. Lakini si wana uwezo.
Wale wagonjwa.
Acha. Chama mgonjwa?
Kwani Chama tumesajili mwaka mmoja tu mwaka kumpa. Kaenda kule. Na kule amefuata Manara. Kwa hiyo ngoja wakutane kule sasa.
Kwa Chama amemfuata Manara.
Sasa kumbe unajua.
Mimi ndo unaniambia sasa hivi.
Seringi wao alikuwa ni Mkude. Mkude, Chama, Manara. Wameongeza na Dube pale. Kwa hiyo tuache basi wao waendelee. Sisi tumesajili wachezaji mwaka huu. Waje washuhudie leo.
Sasa bwana, mnahisi kwa nini nyinyi wachezaji wenu wanahadaika sana na upande wa pili?
Hawahadaiki. Wakiona kiwango kimeshuka ndio wanakimbilia kule.
Ndio wanaenda.
Ili kwa kweli kuongeza jina.
Kumbe mpaka kiwango kikubwa.
Mpaka kiwango kishuke. Nani ameenda kule ameperform?
Si umeona Dube nani, umeona Baleke?
Ile kwanza subiri kwanza. Zamoni Mogela alitoka akaenda wapi? Akaenda Yanga. Alicheza mwaka huu?
Mmoja chani.
Juma Kaseja, Okwi. Unakumbuka? Wao ni wachezaji kwambia sisi ni wengi tu, hamna mtu aliperform kule. Kina Moses Mogela wako wapi?
Acha bwana.
Leo Simba sisi nguvu moja. Tunapoamua kusimama tunasimama. Na ndio maana unaona sisi tunapoamua kusupport timu yetu tunasupport timu yetu.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano kama leo. Leo utaona mwenyewe mwandishi utaona uwanja utakavyojaa.
Na mlitangaza sold out na muda huu naona nje mtiti ndani mtiti.
Tiketi siku tatu zimeisha ndugu yangu, tiketi siku tatu zimeisha.
Siku tatu zimekaa.
Yanga wanaweza.
Lakini wao wametangaza sold out jana.
Sasa kisha wasaisha Yanga ni kitu hiki baada ya kudili na mambo yao ya hamasa ya uwanja wao wanajadili Simba.
Kimoja.
Ndio kitu kilichokosea Yanga hicho. Basi hamna kitu kingine.
Sasa
Manara angalia, oh, wametiketi, wameiba sijui nini na nini na nini na nini, unaona eh? Basi ndio hilo.
Lakini alichokizungumza mbona kama leo kimeonekana kuna watu wanauza tiketi pale.
Za nini tiketi?
Watu wanauza Tiketi hiyo.
Hizo tiketi mekati zinachukua, wanachukua hata wewe. Hata wewe pia una uwezo kwenda kuchukua tiketi ya kuuza.
Ndio ule ulanguzi walisema Manara.
Sasa ukitaka uwanja na wao walangue, unao waje wauze.
Tuone kama
Tuone kama tajaza uwanja.
Lakini wametangaza kwamba uwanja umejaa.
Lini?
Jana wametangaza.
Saa ngapi?
Wametangaza sold out, hujaona?
Hiyo hamna. Mimi nataka nikwambia hivi, ushahidi uwanjani.
Leo hiyo.
Ila sasa hawachelewi kufungulia mageti. Kwa sababu kama Kajaso alifungia mageti, watu wakapigana, sio kumbuka? Uwanja ukuja akafungulia mageti. Watu wakavunja mageti yetu haya. Ndio wanaofanyaga Yanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubishi ndio unakuja hapo.
Sawa, umemaliza.
Nashukuru sana bwana. Tuko pamoja. Poa poa, nashukuru.
Kwanza njoo tuchape maneno kidogo.
Okay.
Amzala hawezi kukosa maneno mnyama. Nguvu moja. Mko tayari ndugu zangu? Kwanza heshima yako.
Nashukuru, asante sana.
Bwana Simba Day, naona umeshawasili hapa ingawa hujakula uzi, lakini pasina shaka wewe ni mnyama.
Ni kweli, unajua sisi wazee hatupendi sana kujionyesha mtaani kwa sababu unajua tuna imani mbalimbali. Kwa hiyo kidogo tunapotoka nyumbani unajificha kidogo.
Hutaki wazee Matokeo yakiwa ovyo unajua unarudije nyumbani.
Wasaelewe ndio. Sio kwa jezi, kwa kuvaa jezi hapana. Unajua tunajua sisi tuna imani zingine hizi. Kwa hiyo sasa tuma mzee kaacha masjidi hapa kututwalisha kenda sehemu fulani. Ndio hivyo.
Sasa watu wakasema amekimbia.
Ameacha msikiti kenda mpilani, mzee bwana hatufai bwana, kikao na kungoa. Kwa hiyo.
Sasa mzee wangu, hii ni Simba Day ya ngapi kwako?
Mimi tangu ilivyoanza
Bwana 2009 mpaka leo.
Mpaka leo Haijanikosa na sidhani kunikosa kwangu labda nife.
Unachapa. Kila siku upo.
Kila itapokuwa Simba inacheza mimi nipo.
Bwana.
Iwe katika jua iwe katika mvua, ifanye vizuri ifanye vibaya. Mimi na Simba, Simba na mimi tu.
Dam, dam.
Kabisa kabisa.
Sako kwa bako.
Hivyo hivyo ninavyokuambia, ubaya ubwela.
Udugu ubaya.
Udugu umekwisha kufa, sisi hatuna udugu. Sisi hatuna udugu.
Kwa zile tano zinaweza karudi.
Sisi tano wao ndio wanataka kurudisha. Sisi tushawapiga sita wale. Wewe kumbukumbu hiyo una? Bado tunawadai goli wale.
Bado
Tunawadai goli. Sisi tushawapiga sita wale.
sita kavu.
Ila kwa sababu yule ambaye alikuwa anatamba tamba hajazaliwa kipindi hicho, hawezi kukumbuka.
Wao wanasema yale zile historia hazipo.
Na hii ishabaki historia vile vile.
Wanasema zile hazipo.
Na hii ishakuwa historia kwa sababu sio leo.
Sasa.
Ishakuwa historia na vile vile waliwahi tuwe kufunga Simba mwaka fulani, siku fulani. Ishakuwa historia na hiyo.
Wao wanadai kwamba zile sita mzee wangu kwenye rekodi za shirikisho hazipo. Sema wao.
Kwenye shirikisho hazipo. Vichwani mwa watu zipo hazipo.
Umesema wewe sasa.
Wewe pia nakuuliza, wewe ukumbuke kama Yanga afungwa sita? Wewe mwandishi unajua.
Kuwepo.
Sawa, maktaba zenu zipo, hazifanyi kazi kwa kumbukumbu haina.
Sasa wala mmesajili wachezaji wengi sana.
Naam.
Tupe watano kwanza hapo. Wa kwanza
Wachezaji sisi tumesajili wengi wazuri na wachezaji ambao tunaamini nchi Italia.
Acha bwana.
Nchi Italia.
Mnawatisha.
Sio tunawatisha, tunazungumza. Sio hatuwezi kumtisha. Sio Italia.
Nchi? Mna maana gani?
Yaani usajili huu na vijana wale waliokuja hawa wazee haiwezekani mimi nikimzaa mtoto mwenye miaka 25, haiwezekani.
Haiwezekani.
Lazima ataniacha tu.
Kwani kule mzee nani?
Wewe unajua Chama na miaka 36.
Chama mzee.
Miaka 36.
Azizi.
Valentine ana miaka 22. Sasa fikiria 26 na 22 wapi na wapi? 36 na 22 wapi na wapi hapo?
Bwana tofauti kabisa.
Ndio mfano mdogo. Azizi ana miaka 32.
Aziz Ki. Sasa wanasema 27.
Ana hiyo ya passport hiyo.
Aha, kuna ile ana 32.
Hiyo ya passport unazungumza Dube. Dube ana 34.
Bado mdogo bwana.
Nataka kwambia nani bwana wewe?
Dube 34 mzee.
Ana 34 Dube.
Acha bwana.
Hivyo ninavyokuambia. Mimi ndio nakwambia.
Mkude.
Wewe utasema kasi lazima miaka 10. Sasa kutoka yeye alikuwa na miaka mingapi mpaka Simba tena miaka 10?
Aucho?
Ndio hao wote nani wazee tu wao.
Lakini mzee, wanasema kijiji bila wazee amani haiwezi kupatikana.
Naam. Nakubali, sio wazee zaidi ya watano. Mzee anaweza akawa mmoja akawa na busara akaongoza mji.
Sio wengi.
Haiwezekani. Atalima nani kijiji katika mji watu wale?
Lakini mbona wana vijana wengi pale?
Kama nani kijana?
Jobu. Baka. Bwana. Wamleta Boka pale.
Kwa hiyo hakuna kijana hapo. Hakuna kijana. Vijana wako Simba 22, 28. Ndio hivyo, mtu mkubwa sana labda naweza nikasema labda nani Kagoma na 27.
Pale Kagoma tu.
Labda na Mzamiru kidogo.
Kapombe ni bado wadogo kabisa.
Ndio hivyo hivyo.
Utawakataa mzee.
Hamna kuwakataa. Ndinga ndinga kabisa.
Jobe mlimkataa kijana bado mdogo 22 si 21.
Ni kweli Jobe tulimkataa kwa sababu hakuturidhisha tulivyotaka.
Kwa mnahisi hawa wataweza kuwalizisha
vibaya mno kwa sababu watu tumevunja mikataba.
Bwana. Mchezaji gani mmevunja mkataba?
Wote. Wote.
Wote.
Wote. Wote. Wote. Na leo nakwambia njoo muangalie Mpanzu hapo tumtambulishe. Hivyo hivyo ninavyokuambia nitafute nitakwambia.
Mpanzu.
Utamuona leo hapo. Nitafute nitakwambia.
Mbona tumemuona akiwa KRC
Maneno yako tu hayo.
Na juzi amefunga goli.
Nakwambia njoo muone leo hapa. Kama Njoo muone leo hapa.
Mpanzu. Hapa
Njoo muone kwa Mkapa hapo.
Bwana, acha Acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia. Hii ndio Simba brother.
Acha bwana.
Hii ndio Simba brother. Hivyo ninavyokuambia.
Leo Mpanzu.
Ubaya ubwela.
Ubwela.
Kama walikuwa wanatesa tesa nini ghasia, Wenye timu wamekuja, wametuita wazee, wazee tuko pamoja, hao wakiingia huku sasa tunaingia huku.
Sasa shughuli kwisha. Kwa
Hivyo hivyo. Hao wakipasua huku sasa tunapasua huku.
Kutana kati.
Hapo hapo. Na tarehe 8 atoki mtu hapo.
Acha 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 bwana. Faza faza.
Hapo mtu kaondoka kidogo achukua robo dozen.
Sita.
Robo dozen, nusu dozen ndio sita.
Anachukua
Thalatha anakula mtu, anakula thalatha mtu anaondoka zake.
Mbele ya Yanga.
Sio mbele ya Yanga tu.
Yanga ya Azizi. Yanga ya Pacome.
Azizi jina. Hiyo Pacome jina unazungumza wewe.
Yanga ya Chama.
Jina hilo watu Nakwambia hivi, huyo Dube mtaje mgonjwa tu huyo.
Dube na Baleke. Walompiga mtu goli. Mgonjwa mbona atupia kwa Sauzi?
Ushasema Saudi, sio Tanzania.
Na huku mnajua.
Tanzania watu wanaojua kindakindaki.
Mnaelewa.
Tuone baki matatia mguu hapa atacheza mechi, akicheza mechi tano Dube kwa sababu niko mbali unijui tu. Dube acheze mechi tano katika ligi mwaka huu. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Dube acheze?
Mechi tano acheze ligi ya mwaka huu.
Bwana wanakusikia.
Na mimi nataka wanisikie. Dube ligi ya mwaka huu.
Akifikisha mechi tano
Ndio tatizo unioni. Ningekuwekea ahadi lakini unioni.
Tutaonana.
Kama anafikisha nani mechi tano, mimi nahama nilipokuwepo kule.
Wapi hapa? Wapi?
Mimi naishi Kitunda.
Unahama.
Nahama. Naenda kukaa mtaa wa Mchafukoge pale.
Mchafukoge ndio wapi?
Jangwani wewe. Mchafukoge Jangwani bwana. Naenda kukaa mtaa Mchafukoge.
Utoke Kitunda mpaka
Mchafukoge pale. Niwe majirani zao pale.
Kwa sababu Dube kafikisha mechi. Kwani unaamini hawezi kufikisha mechi tano?
Enka baba, enka baba. Enka.
Pancha ile wanasema.
Pancha kubwa mno, sio ndogo pancha. Yule kachukuliwa kiushabiki tu kwa sababu watu wamemchukua Fei na sisi tuwakomesha labda tumchukue huyu. Yule angekuwa mchezaji mzuri nani Azam angewaachia Yanga bwana. Azam ana kila kitu.
Lakini mbona kulikuwa kuna tetesi kwamba na nyinyi pia mnamtaka?
Nani? Kumtaka nani?
Dube.
Sisi tulikuwa tunaingilia kama mtego wale.
Lakini taarifa ilitoka kwamba mmepeleka ofa.
Ndio maana yake wewe uweze kupeleka ofa shilingi milioni 200, mtu kapeleka milioni 500.
Kumbe nyinyi mlikuwa mnawachuza.
Sisi tulikuwa tunajaza tu magilini magilini.
Ndio washukuru.
Wavae mzigo waondoke nao mgonjwa yule.
Kwa mmewachuza.
Na wameingia. Na wameingia.
Bwana mzee, Msemaji la CAF alisema kwamba leo ni rasmi atakuwa mzee Magoma, mzee wa Yanga.
Naam.
Umejiandaaje kuhakikisha unampokea
Mzee mwenzako yule?
Mzee Magoma sina uhakika kama kweli atakuwa ndo mgeni rasmi. Ila kama atakuja uwanjani tutampokea.
Mzee mwenzako.
Mtani wetu yule.
Unaonaje moto ambao anauwasha kwa watani zako?
Ule ndio inavyotakiwa vile.
Unamuunga mkono.
Anawachangamsha. Unajua mnavyochangamshwa mnajijua. Wale Yanga walikuwa wamelala. Unajua Yanga kuna mambo mengi. Ila kwa sababu timu ilikuwa inafanya vizuri ndio yale makando makando yamejificha. Lakini sasa angalia mwaka huu.
Watatafutana.
Ndani ya mechi tano tu za kwanza hizi.
Pale zinapigwa bakola.
Acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Kwa unamuunga mkono mzee Magoma?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Bwana mzee, nashukuru.
Asante sana bwana. Shukrani sana.